Maisha yako nje ya Yesu Kristo si kitu. Haijalishi uwe na elimu kubwa, haijalishi uwe ni tajiri, si kitu kama huna Yesu Kristo. Maana uhai wako uko ndani ya Yesu. Ndani ya Yesu tunaishi, ndani ya Yesu tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Oh, haleluya! Lazima urudie Yesu kama unahitaji afya, kama unahitaji uzima, uzima katika mwili huu na baadaye uzima wa milele. Sema ninarudi. Imehubiriwa mahali hapa ya kwamba kuna hatua mbili za kumrudia Bwana. Maana Mungu alimuuliza Adamu, uko wapi Adamu? Lazima ukumbuke, lazima ukumbuke. Ni hatua ya kwanza. Nami ninasema wapo wanaokumbuka lakini wameshikiliwa, wapo wanaokumbuka lakini wapo kwenye magereza. Maana imeandikwa watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa katika mashimo, oh, wamekuwa mawindo wala hapana okoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Nimesimama kusema rudisha kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Ninajua unatamani kuacha dhambi, lakini ipo roho inayokushikilia leo inang'oka. Nimetumwa kung'oa, nimesababisha kubomoa, nimesababisha kuharibu, maana imeandikwa kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi. Haleluya!